Karibu mtazamaji. Katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo ameeleza kuwa wameweka mikakati ya kukabiliana na ugaidi nchini. Akizungumza na wanahabari mjini Malindi, Omolo amesema kuwa wanashirikiana na wadau wengine wakiwemo wananchi ili kuona kwamba wamefanikisha mpango huo. Omolo ameyasema hayo baada ya kufanya kikao na kamati ya usalama iliyoongozwa na naibu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja mjini Malindi. Aidha, amedokeza kuwa serikali inafanya kila iwezalo kuhakikisha imefanikiwa kukomesha ugaidi.
In northeastern and coastal regions. So we had a team that comprised of the regional security and intelligence committees of the two regions, together with the county security intelligence teams. So we went through a review of the issues around terrorism and also the plans around trying to address the ever-existing threat on terrorism, particularly in Lamu and certain parts of northeastern. So that team, of course, we've ended up with a raft of proposals that we'll be implementing over the next 2 years.
I want to encourage the communities in this area to continue working with the police so that issues on matter security, issues affecting them on matter security are taken care of by these commanders who are here. As I said, we have got all the divisional commanders, the SIP commanders, the DCI commanders. So it's a whole component of the entire NPS that we have been having deliberations on security in the coast region. That is what we wanted to appraise you on. I to say that we are faring on well.
Kenya imejiunga na mataifa mengine.